Hayati John Pombe Joseph Magufuli, kama wengi mnavyofahamu, mpendwa wetu aliweza kututoka miaka 3 sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru wana jumuiya ya vijana kwa kuweza kuandaa shughuli hii ambayo tumeweza kushirikiana. Tulishirikiana kuanzia mwanzo mpaka hapa tumefika. Ni nguvu ya mwenyekiti kwa kweli, tumpigie makofi. Pia na mimi nikasema si vibaya kujumuika na vijana wenzangu katika shughuli hii hapa, na pia kuhakikisha nyumba ya katibu wetu wa wilaya, hususan wilaya ambayo nimetokea mimi hapa, inakamilika. Kwa hiyo na mimi nikasema nichangie kidogo nilichobarikiwa, nikachangia kwa ajili ya kuhakikisha kazi za chama. Najua katibu akikaa kwenye nyumba nzuri na kazi pia zitafanyika. Na katika kuchangia huko nimechangia kama mwenyekiti alivyosema, na pia huu sio mwisho, nitaendelea kuchangia zaidi na zaidi mpaka kuhakikisha nyumba imekamilika kabisa. Na pia najua ukikaa sehemu nzuri na kazi za chama zitaendelea kufanyika vizuri, na najua huko alipo mama anafurahia kwa kuwa tunaendelea kuwatia nguvu vijana wetu kuhakikisha kazi za Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwanza niwapongeze mimi ndugu mwenyekiti pamoja na wenzako kamati ya utekelezaji, kwanza kwa kuhakikisha nyumba hii imefikia katika hatua nzuri. Mmeshafanya hatua ya kwanza mpaka hatua ya kuwezeka, mmeshafanya finishing ya kufanya branding pamoja na kuna kuweka jamvi, na mmebakiza vitu vidogo vidogo ambavyo mnaendelea kuvifanya na mnaendelea kuvitekeleza. Lakini jambo la pili, nimpongeze sana dada yetu, ndugu yetu Jesca John Pombe Magufuli, ambaye kwa nafasi yake ya upendo mkubwa kama wanachato, umoja vijana, ameheshimisha sana kwa kuhakikisha anawachangia vigae vyote vya nyumba hiyo. Hii ni jambo zuri sana kuhakikisha, kwa sababu uwepo wa nyumba za watumishi ngazi ya wilaya, mikoa ni agizo la chama chini ya mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye anatamani watumishi wa Chama cha Mapinduzi wanaishi katika sehemu nzuri ili nafasi zao za kutumikia chama wasitendee haki inavyotakiwa. Lakini tu sivyo, mwenyekiti wetu wa chama amehakikisha kila mkoa, kila wilaya kuna gari ya chama. Lakini mwenyekiti si tu hapo, mwenyekiti wetu wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan hivi juzi tu, kama nyinyi mnafuatilia, amehakikisha kila kata katika nchi nzima ameleta pikipiki. Kwa nini? Lengo anataka kuangalia chama kwanza, mtu baadaye, kwamba tunapokuwa tunafanya shughuli za chama, kwa sababu tunao vijana wetu wazalendo na askari namba moja wa Chama cha Mapinduzi, basi wahakikishe chama chetu kinawalinda na kinawatetea.
Sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Chato tumewiwa kufanya kumbukizi hizi tukiwa tunafanya tafakuri mbalimbali kuhusiana na mpendwa wetu, kwani aliishi katika falsafa mbalimbali. Hayati Magufuli takumbukwa aliamini katika kufanya kazi. Haya alihimiza, alikuwa anapenda kutumia neno kwamba asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo alitukumbusha kama vijana wajibu wetu ili tuijenge nchi yetu ni lazima tufanye kazi. Kwa hiyo tunapokumbuka au tunapomkumbuka tunakumbuka maneno yake kwa kujitafakarisha kwamba kama vijana ambao tunategemewa na taifa letu, kulijenga taifa letu ni lazima tufanye kazi. Lakini Hayati Magufuli aliishi katika falsafa ya uwajibikaji. Hayati Magufuli alihimiza watu wanapoaminiwa katika nafasi mbalimbali wawajibike kwa nafasi zao. Na ndiyo maana yeye alikuwa na kauli anasema, anatumbua majipu kwamba mtu anapopewa kazi wajibu wake ni kuwatumikia wananchi ili waone matunda ya nchi yao kwa kufanya kazi na kwa nafasi yake.